Unanisikia? Naona operation mbele yako, na nataka nikuruhusu ukafanyiwe hiyo operation, kwa sababu Mungu ameruhusu hivi kulingana na kiwango cha imani. Imani yako imepungua sana kwa sababu ya hali unayopitia. Sasa umeruhusiwa ufanye operation, lakini itakuwa ni operation salama. Kesi ulionayo ni ya kansa, na hii kansa imetembea sana. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe tayari imeshaingia kwenye maeneo ya mwili ndani. Kwa hiyo kuna tatizo la aidha kupona au kutopona. Kwa nini nazungumza haya? Kwa sababu imani yako imeyumba mno, na kwa sababu ya hiyo Mungu ameruhusu ufanyiwe tu operation ya kawaida ya madaktari hospitali. Umenielewa? Uko tayari? Ulikuwa unalijua hilo? Ulikuwa hujui? Sasa nakuruhusu uende ukatafute madaktari, kwa sababu mionzi ya kansa imeanza kutembea. Ikifika kwenye eneo la ndani haiwezi kutibika tena. Lakini kama imani yako utaiongeza kwa Mungu, kupona ni kitu kidogo sana mbele za Mungu.
Naomba unisaidie Mungu.
Anamhitaji Mungu, anamhitaji Mungu. Inuka tu mama, inuka. Sasa hivi mume wako alifariki?
Yupo.
Yupo, ila ameachana.
Anakuja jana.
Mkoje?
Yuko nyumbani.
Nikisema peke yako unaelewa?
Nilikuwa sijakuelewa.
Sawa. Nataka uombe. Sababu naona ubaki peke yako, lakini pia naona roho ya mauti kama utasimama vizuri kwa Mungu. Kuna mambo mawili: kubali ukae kwa Mungu fully, kwa maana ya kujiconnect vizuri kwa Mungu, au ukae kama unavyotaka, lakini uende ukafanyia operation. Nitakachokiomba kwa Mungu ni ulinzi wakati wa kufanya operation, hata kama madaktari wataona kwamba tatizo limekuwa kubwa zaidi, Mungu awape hekima ya kulitibu hilo tatizo. Operation inayoiona ni ya kuondolewa titi, na ninashauri kama imani yako ni ndogo kiasi hicho, you have to go as fast as you can. Ukimbie haraka kwa madaktari. Mara nyingi unasikia mishale inapiga kwa ndani na maumivu ambayo yanakuwa kama yanapanda mpaka eneo la kifua mpaka moyo. Una mume ndio, lakini nakuona uko peke yako. Unaelewa ninachoongea? Una tatizo la kuwa lonely. Yaani unaona kuwa una hali fulani nakosa Kiswahili kizuri cha kukaa kama mtu aliyetengwa. Una ile hali ya kuwa huru kama ilivyokuwa tena zamani na mume wako. Weka mkono hapo. Unamjua mama huyo? Ninaomba huruma zako, ninaomba siri, kwa sababu ninajua hakuna jambo usiloliweza. Tatizo lilonalo ninajua linaponyeka kwako, kwa sababu wewe ndiwe daktari mkuu. Tukuze jina lako kwa damu ya Yesu leo. Asante kwa sababu utarudisha ile furaha ya kweli. E Mungu, nina Na milango naiona imefungwa mbele yako. Unapambana sana na vitu vinaonekana kuleta nuru, lakini vinaishia njiani. Nikiongea hivyo unaelewa? Na hii inasababisha unaishi you are so stressful, unakuwa mtu wa mawazo mengi, na hii imeaffect mpaka swala la kule nyumbani, kwa sababu maneno unayoyasikia hapa ni kwamba mtu anazungumza kwamba huyu nimeshamwamini, nimeshamwezesha vitu vingi, lakini sioni kama kuna kitu anachokifanya kikaonekana. Yaani haya maneno yanazunguka kwenye familia yako hivi. Ni kweli si kweli? Unayakumbuka hayo maneno? Unayajua? Unaelewa ninachoongea? Na mtu ambaye amekuwa akikuwezesha mara nyingi katika mambo mengi anasema mimi naona kama vile niache tu, kwa sababu naona ananiharibia sana, ananipotezea. Kwa hiyo kusimama, kuacha, kustop kufanya kitu chochote, asiboost maisha yako pale yanapotakiwa kwenda. Unamwamini mume wako kwa kiasi gani? Hujui. Nataka ufungue moyo wako kwa mume wako, kwa sababu naona kitu uaminifu kwenu kimepungua. Grafu ya uaminifu imeshuka sana. Wewe humwamini na yeye ni kama vile hakuamini. Unajua hilo? Unajua ile ninalolizungumza? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho adui anachoweza kukiacha kwenu kikaa sawa, taharibu. Nataka uanze kufungua moyo wa mume wako ili Mungu ampe nafasi nyingine ya kufanya vitu vingine kwa ajili yako, kwa sababu kitu ushirika kimepotea, huna furaha ya kutosha. Ya nyumba hii namwombea huyu mama pamoja na nyumba yake na kazi anaishia anavyofanya vinaanza vizuri, alafu vinakufa. Nakataa hiyo roho kuanzia sasa, haina nafasi tena kwa jina la Yesu Kristo. Na uwisha kila kitu chake kilichokufa, na uwisha upendo ule wa kwanza katika ndoa, na uwisha kazi ya mikono, na uwisha biashara. Kila atakachogusa sasa kifanikiwe, na kupoteza na kupata hasara katika jina la Yesu Kristo. Vitu vyako visipotee tena, vitu vyako visipotee tena. Sio mwanamke wa kuhesabu hasara, kuhesabu faida. Nakemea roho ya kukataliwa, wachilie wote wanaotafuta maisha yako kwa muda mrefu katika jina la Yesu. Hebu niambie kidogo, umewahi kwenda kwa mganga kwa sababu ya kutafuta pesa, kwa sababu ulishauriwa na marafiki, walikuambia wao wanafanikiwa kwa sababu kuna mtu aliyewasaidia, na wewe ulipoenda ukaenda, lakini baadaye mambo yakawa kinyume, na tangu wakati huo mambo yako yameharibika sana, kwa sababu ulikuwa na vitu vingi vizuri vilivyoonekana, lakini sasa uko chini kabisa, na watu hawakuelewi, hawakuamini tena. Wakati mwingine unaenda kukopa pesa kwa watu, wanakuambia wewe hatuna uhakika kama utaweza kuturudishia. Ni unaelewa nachoongea? Unaenda kutafuta mkopo, msaada, ili ufanye tena kazi ya biashara, Lakini watu hawakuamini, wanaona huyu tukimpa hela tutapata tena. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Ulianza vizuri na Mungu kwa sababu ya kutaka kufanikiwa sana, ukaanza mawazo ya kibinadamu na ukaenda kutafuta msaada Misri. Sema Misri, unaelewa? Kwa shetani, kwa waganga. Na tangu hapo uhusiano wako na Mungu uliharibika. Ulipoharibika, shetani akaua kila kitu chako. Hivi umejaa hofu kwa sababu kuna watu wanakutafuta. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Kuna watu ambao walichukua pesa yao wanataka warudishie na hujui utafanya nini. Hata mahali penyewe unapofanyia biashara penyewe hupaelewi, ni kama upo, ni kama vile haupo. Uamini kama utaendelea kuwepo mpaka lini. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Biashara yako unaifanya, lakini uamini kama itaendelea kesho au kesho kutwa.
Kweli.
Huyu jamaa nuru ya kufanikiwa sawa, lakini hiyo nuru yake imeharibika kabisa. Na shida ni hivi, wenzako waliokuelekeza mahali wao wanafanikiwa. Unajua hivyo?
Kweli.
Ukiwachunguza wao, unajua kwa nini wamefanikiwa. Wakati ulipoenda kwa yule jamaa, sintamtaja, ulionekana una nguvu ya kufanikiwa, kwa sababu mwanzo ulikuwa unagusa vitu vinanyoka, ukawa umefungua ukafungua, na ukawa na mpango wa kufungua tena, kwa maana vitengo vya biashara, lakini mambo yako yakaharibika ghafla. Wale watu walichukua vitu kwako. Waganga wanasema nyota, sisi hapa tunatumia neno talanta, sababu talanta uliokuwa nayo ni ya kukubalika, kuaminiwa, na ulikuwa na mvuto wa kuvuta watu. Wateja wakikuona tu wanataka kuja kwako. Si kuna wengine walikuwa wanatoka mbali kuja kununua bidhaa kwako, wanaacha kwa watu wengine huko, na wengine ulikuwa unawasupply, unawapelekea.
Kweli. Kweli. Ndio.
Kwa nini? Ulikuwa na nguvu ya kuvuta hicho kitu wenzako walikitafuta kwa muda mrefu sana, na walikuwa wanataka kujua siri ni nini. Ulipokubali, wakaenda kufanikiwa. Mwenzangu, nataka urudi kwa Yesu, uanze upya. Nielewa? Uanze kwa upya, Mungu atarestore maisha yako. Unanielewa eh? Ile hali yako ya zamani uliyokuwa unafanya vizuri, mambo yanakaa, Mungu atairudisha. Sawa sawa na neno alilosema na sisi leo. Nipe hiyo mikono yako. Kabla sijakuombea, hebu niambie, niahidi, mwahidi Mungu, uko tayari kuanza upya?
Ndio, niko tayari.
Unajua wewe una nuru ya kufanikiwa sana sana kuliko unavyofikiri. Ni kwamba uliharibu mwenyewe, sasa shetani anafanya hivi, amevuruga. Umewahi kuona mahali ambapo kuna chakula afu mtu akakanyaga? Ndivyo walivyokufanya. Kwa hiyo thamani yako wakaiondoa. Uko tayari kuanza upya na Mungu?
Niko tayari.
Nipe mikono yako yote pamoja. Nipe mikono yako pamoja hivi. Bwana Yesu, naiombea hii mikono. Na ndugu huyu unaitwa nani? Namwombea Fidelis kuanzia leo awe mwanaume mwenye nguvu ya kufanikiwa sasa. Na nakataa ile hali ya zamani ya kuharibikiwa. Sasa narudisha ile hali ya mwanzo ya kufanikiwa. Aanze kubarikiwa na kuona matunda ya kazi za mikono yake. Kwenye ile biashara sasa awe na kikao cha kudumu, apate eneo zuri la kufanya biashara yake na mtaji wake ukue, na aanze kukubalika na kuaminiwa na watu katika jina la Yesu Kristo.